Kaka, naomba ukae hapa mpaka nitakaporudi. Naingia ofisini mara moja, sawa?
Dada, wala usijali. Wewe nenda utanikuta, kuwa na amani.
Sijui nilipoangukia, najiuliza mimi ni nani. Kumbukumbu zimefutika, sijui nitafanya nini. Nimeamka nikiwa sina kitu akilini, naona miujiza ya Mungu dunia. Nitakuwa mgeni wa nani? Nitapokelewa na nani? Wanajua sipo duniani, kwa uwezo wa Mungu nimemshinda shetani. Secret Revenge, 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 Secret Revenge.
Mdogo. Unafanya nini hapa? Na nani kakwambia hii sehemu ya kushangaa shangaa?
Samahani bro, nilikuwa naangalia tu.
Ulikuwa unaangalia nini hapa? Eh? Hii sio sehemu ya kushangaa shangaa. Hebu toka hapa. Toka!
Nadhani utakuwa umenielewa Mr. Kaji. Yaani ukifanikiwa kumpata utaweza kubadilisha maisha yako, kwa sababu ninachokizungumzia hapa ni mamilioni ya mapesa. Kwa hiyo utaachana na ulinzi na kuwa bilionea. Utakuwa na uwezo hata kumiliki mijengo kama hii. Sawa sawa Mr. Kaju?
Sawa bosi wangu, nimekuelewa. Na kazi yako naianza muda sio mrefu.
Sawa. Haina shida. Tunaweza tukaenda.
Sha rafiki yangu, karibu sana. Nimepata faraja kubwa sana kwa wewe kuja na kuitikia wito wangu. Kubwa lilofanya nikakuita hapa, japokuwa mimi naliona gumu sana kwako, sidhani kama litakuwa gumu sana, kwa sababu nafahamu kwamba wewe ni askari au polisi mstaafu.
Bwana Kambi, wewe ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, ni zaidi ya ndugu yangu. Uko huru, usijing'ate, eleza kwamba tatizo gani. Naamini kabisa kwamba kama liko ndani ya uwezo wangu nitakusaidia, na vile vile kama liko nje ya uwezo wangu Nitatafuta kwamba namna gani ya kulikabili mpaka liishe.
Safi, asante sana. Kilichonifanya hasa nikuite ni kwamba pale katika kampuni yetu kuna kijana ameua. Aliyemuua hasa simfahamu. Kwa hiyo nilikuwa nakutaka wewe uje uanze kunifanyia uchunguzi huo. Na najua kwamba kijiji chako ulikuwa umemwachia mwanao, kwa hiyo nafahamu kabisa kwamba hili jambo halitakuwa gumu sana.
Kwa hilo usijali. Nadhani unaelewa kabisa kwamba wewe na mimi, shida yako shida yangu, raha yako raha yangu, lako langu. Kwa maana kwamba hata huyo kijana ulisema kwamba kijana wangu ni kijana wangu, lakini pia ni kijana wako. Sidhani kwamba kulikuwa na sababu eti umepata tatizo na ukaona kwamba anaweza kalitatua eti mpaka uje ufike kwangu, sijui upige magoti unieleze. Mimi kwa jinsi tunavyoishi nilitaraji kwamba labda utakuja tu unieleze kwamba kuna tatizo nimelipata na kijana nimeshamwagizia na sasa hivi anaifanya. Kwa hiyo yote kwa yote, hebu tusivute hadithi ikawa ndefu sana. Kijana nitamwambia na ninaamini kabisa kwamba hilo litakuwa limekwisha. Sijui una lingine?
Asante sana. Nashukuru. Kingine kipo au niseme kikosekane. Mimi ndugu yako niko katika wakati mgumu sana, niko katika hatari kubwa sana. Kila kukicha natishiwa kuuawa. Kwa kweli hili jambo linanipa msongo wa mawazo sana. Sasa sijui mwenzangu utanisaidiaje, lakini nikuombe tafadhali usinichoke.
Kambe ndugu yangu, kambe ndugu yangu, hebu tengua kauli kidogo. Haya maongezi ni mazuri, lakini kwa namna moja ama nyingine unaweza ukaniudhi. Sipendi kabisa ile tamshi la kusema kwamba eti ninakuchosha, eti sijui unanichosha. Hapana, huwa hatuchokeshani kwenye kazi zetu. Nilishakukwambia kwamba lako langu, langu lako, iweje kuwa na kuchokeshana? Sasa hebu tusiende mbali sana. Ninachokushauri kwa haraka haraka, nenda kituo cha polisi, chukua arabi, mlete kijana wangu na mkabidhi kazi ya upelelezi. Alafu sitaki mwambie naomba, nataka mwambie nataka uifanye hii kazi yangu. Naamini kwamba itawezekana. Ndugu yangu, umeshasahau kwamba tulikuwa pamoja kwenye chuo, vitu vingi tulifanya wote, tulishirikiana. Tulitengana tu pale kila mmoja alipoondoka na kufuata fani yake aliyosomea. Hiyo kauli ya kusema kwamba eti mtu akihitaji kitu kwa mwenzie mpaka ombe, hiyo sina. Ila ngoja tu nikwambie kitu kimoja. Kama wewe umeona kwamba wewe unastahili ukija kwangu upige magoti, mimi kwako sitapiga. Shida nitakayoipata kwangu nikihitaji msaada wako, mimi nitakuja niseme nisaidie. Sipendi swala kusema naomba.
Okay. Okay. Sawa. Nimekuelewa kaka. Nitafanya hivyo hivyo kama ulivyonielekeza.
Nashukuru, nashukuru sana na nasisitiza kwa namna moja ama nyingine limeniuma kidogo, sirudie tena kauli ya kusema kwamba eti utanichokesha. Kuwa huru, unachokihitaji umeona cha ndugu yako nipo, njoo niambie.
Asante sana. Nakushukuru.
Hanifa, mimi nikuambie tu, muombe Mungu kwa kila kitu utafanikiwa. Hamna kinachoshindikana chini ya jua. Hanifa, nini tena? Mbona umepoteza furaha ghafla?
Moyo safi isiyo na doa, mligawana kila kitu bila hofu wala choyo, lakini tamaa ikiingia.
Lucky ameniangalia kwa hasira sana na kuondoka. Na sijui tatizo ni nini. Sijui tatizo ni nini.
Lucky?
Subiri nakuja.
Madhara ya mali yanachoma kama moto moyoni, yamevunja familia, yameacha vidonda visivyopona. Tulipigana bila huruma, tukasahau tulikotoka. Haya ni madhara ya mali, yanaua upendo pete.
Anifa, pole sana kwa hayo unayopitia, ila tu nikwambie, nitamtafuta Laki na nitaongea naye, labda mimi atanielewa. Nyie hamwezi kuelewana kwa sababu mna ugomvi, labda mimi atanielewa.
Sawa kaka, naomba ufanye hivyo, uende kanisaidia katika mahusiano yangu. Kiukweli nampenda sana na ninaumia.
Sawa, ila naomba usinune, tabasamu basi.
Tulikuwa kitu kimoja, sasa hatutambulia. Haya ni madhara ya mali, yanachoma kama moto moyoni, yamevunja familia, yameacha vidonda visivyopona. Tulipigana bila huruma, tukasahau tulikotoka.
Baba, nimefanya interview lakini wameniambia watanipigia simu, yaani sielewi kabisa.
Inakuwaje? Nauliza kwa sababu muda mfupi tu ndio tulikuwa tunaongea na Hashim Kambi kuhusu swala hilo. Sasa unaponiambia tena ndivyo ilivyokuwa, kidogo nashangaa.
Baba, sina uhakika, sijui kama watanipigia, na the way ulivyokuwa na maswali mengi, mimi naweza nikawa nayo mengi zaidi yako, kwa sababu sidhani kama nitafanikiwa.
Ni sawa. Ya. Hapana. Hebu ngoja nimpigie Hashim Kambi. Naamini kwamba anaweza akanipa undani zaidi. Hashim Kambi nampigia simu sasa hivi.
Basi fanye hivyo ili tupate uhakika zaidi.
Bila majibu.
Halo Kambi.
Kama tungejua, tungechagua upendo badala ya mali, lakini sasa ni kuchelewa. Madhara yake.
Zungu, kwa hapa tulipofikia, naona kama Hashim Kambi anacheza na akili yangu. Kama ni vipi? Yaani ni heri tumuue tu kama tulivyomuua Mr. Tano na mwanae Kiumbani. Zungu, I know that. Kwa hili nitakuwa makini zaidi ya makini. Yaani ili mradi tu nimtoe katika uso huu wa dunia. Hujaingia ndani ya moyo wangu. Yaani ninamchukia huyo mzee. Na sababu kuu ya kumchukia, anajifanya ni ana mdomo. Yaani ile kampuni anajifanya kama yeye ndo anaijua, yani kindaki ndaki kuliko hata mimi. Hivyo basi siwezi kumvumilia. Yaani nashindwa kwa kweli. Sawa Zungu, Naomba iwe hivyo.
Ya mali yanachoma kama moto moyoni, yamevunja familia, yameacha vidonda visivyopona. Tulipigana bila huruma, tukasahau tulikotoka. Haya ni madhara ya mali, yanaua upendo pete.
Niambie mwanangu, unasemaje?
Mama, hivi ni kwa nini sasa hivi unafanya maamuzi mwenyewe bila kunishirikisha? Na unaweza kuniambia kwa nini unataka kumuoa Hashim Kambi?
Max mwanangu, nijibu lipi kati ya hilo? Natoka lini Max ukawa una huruma kiasi kwamba ya kumwonea mtu huruma anapotaka kutolewa uhai wake? Okay, ipo hivi. Kiukweli mimi Hashim Kambi ananikwaza sana. Ni vile tu Max hujui. Yaani yule ni anajifanya ni ana kiherehere. Ile kampuni anajifanya yeye anaijua in and out. Hivi ananiboa sana. Yaani sitamani hata kumuona katika macho yangu.
Sawa mama, mimi nimekuelewa, ila kikubwa inatakiwa tujulishane, na pia inatakiwa umakini wa hali ya juu, kwa sababu vuguvugu la kiumbani bado halijapoa.
Ila ondoa hofu mwanangu. Tena nikutoe hofu kabisa. Mamako unanijua vizuri sana. Tena sana zaidi ya sana. Lisikutie shaka. Ninalimudu na lipo ndani ya uwezo wangu. Hashim Kambi sitamani hata kesho aione. Alafu kingine, Zungu kidogo ananitia mashaka. Kwa sababu nahisi kama ana kahuruma huruma sana. Kwa sababu nikimwongelea swala la Hashim Kambi anarudi nyuma. Nadhani sijui anaingia woga kwa sababu alishamsema pale ofisini. Na toka nilivyosikia hayo kiukweli, yani sauti ya Hashim Kambi inanivuruga sana katika kichwa changu kabisa.
Sawa mama, mimi nimekuelewa, so relax.
Sawa mwanangu, naomba uniamini. Amini mimi ninaweza.
Kwanza mimi nikupongeze, afadhali ya wewe kidogo una akili kuliko yule mwenzio. Yaani wewe unafikiria kabisa kaka yako yuko wapi, tutampataje, lakini yule mwingine bure kabisa. Na nikwambie tu, ili swala sasa hivi liko mikononi mwa polisi. Kwa hiyo sisi hatupaswi sana kulizungumzia. Wanalifanyia uchunguzi, wakishamaliza basi watatupa majibu, tutajua nini kinachoendelea. Mwanangu, usiwe na mawazo magumu kama hayo, kwa sababu jambo likishafika polisi kuna taratibu zake. Kwa hiyo wewe hata ukisema nini, ukifanya nini, hatuwezi kutengua maamuzi ya polisi. Wao wakishamaliza watakuletea majibu. Kuwa tu mpole. Pole sana, sio wewe peke yako, hata mimi vile vile anigusa.
Lucky.
Nakusikiliza.
Samahani kaka, Na samahani kwa usumbufu. Lakini nilikuwa natamani kuna kitu nikwambie. Ila naomba unisamehe kama nitakuwa naingilia mahusiano yenu. Najua mimi ndo mnanihukumu, mnachukulia mimi ndo chanzo cha mahusiano yenu. Lakini Lucky, sio hivyo. Anifa akaniambia kwamba umemwacha eti kisa ni mimi. La hasha, mimi sipo hivyo bro. Na siwezi kuwa na mahusiano na Anifa hata siku moja. Naomba uniamini kwa hilo.
Nisikilize brother. Na tena unisikilize kwa makini na unielewe. Sio umekuja hapa kwa ajili ya kujisafisha. Hakuna urafiki wa mwanaume na mwanamke hata siku moja. Kwa hiyo sasa sihitaji mazoea na wewe, ndio maana nakaa mbali na wewe. Nadhani umenielewa. Mwanamke ni hasi, wewe ni chanya. Zikikutana kuna shoti na kuwa inatokea. Kwa hiyo sihitaji mazoea na wewe. Tafadhali naomba tusizoeane, nakaa mbali na wewe.
Lucky, nakuelewa unavyosema. Ni kweli kabisa. Urafiki wa mwanaume na mwanamke huu haupo. Nakubaliana na wewe, lakini sio kwangu mimi. Mimi natamani sana nipajue nilipotoka, napatamani sana nipajue nyumbani kwetu. Kwa hiyo basi siwezi kutamani mapenzi haitakaije kutokea. Kwa wema walionisaidia, ni wa bei ghali sana. Kwa hiyo siwezi kuuza kwa bei rahisi. Lucky, naomba uniamini. Mimi wamenisaidia tu, na sio kwamba nimekuja kwa ajili ya mahusiano. Lucky, ni hivyo tu, wewe hujui.
Hivi kitu gani nisichokijua? Sijui nini unachotaka kuniambia wewe, nini hicho kigeni? Sikia, sihitaji mazoea na wewe. Sihitaji mazoea na wewe.
Yuanzaga na upendo, mioyo safi isiyo na doa,
Zungu, na kuomba fanya kazi aliyokupa mama. Na kama unaona nguvu ndogo, ongeza vijana.
kila kitu bila hofu.
Pesa zipo za kutosha. Tutawalipa kiasi chochote kile wanachokitaka, ili mradi kazi itimie.
Maxi, kumbuka mtu tunayedili naye ni mtu hatari sana, lakini pia ni mtu ambaye anatumia akili nyingi sana. Kwa hiyo pia tukikurupuka na tukienda kwa haraka haraka, basi tuna asilimia kubwa za kupoteza. Kwa hiyo ni bora tungeenda taratibu ili kila kitu kiwe sawa.
Hilo mimi nalielewa, lakini sikiliza nikwambie. Kumbuka mimi natumia pesa nyingi sana kukulipa wewe, na pia kumbuka yule mzee akifa cheo chake utakichukua wewe. Lakini mimi nashangaa unakuwa mzito.
Tajiri yangu, mimi acha nikutoe hofu tu, kwa sababu kauli yako kwangu ni amri. Lakini pia nikuhakikishie swala lako naenda kulifanyia kazi na muda si mrefu utapata majibu. Naomba nikutakie wakati mwema na siku njema pia. Tutaonana siku nyingine nikiwa na majibu thabiti.
Haya ni madhara ya mali yanachoma kama moto moyoni, yamevunja familia, yameacha vidonda visivyopona. Tulipigana bila huruma, tukasahau tulikotoka. Haya ni madhara ya